الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وإمام الغر المحجلين، سيد الأولين والآخرين، خير من عبد الله، خير من قام لله، خير من سجد لله، خير من لبى نداء الله.
Mgeni wetu akifungua mazungumzo yake kwa kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ni bora wa waliosimama, bora wa waliosujudu, bora wa waliofanya ibada.
اجتمعنا في هذه الساعة المباركة،
Tumejumuika katika hii saa tukufu,
في هذا اليوم المبارك،
katika siku tukufu kama hii ya leo,
في هذا الشهر المبارك،
katika mwezi mtukufu kama huu.
وتذكرنا هذه الساعة المباركة
Na hii saa yatukumbusha
بما ذكر الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم.
kwa yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyekumbusha.
نسمع الصلاة على الحبيب.
Allahumma salli alayhi. Anasema natamani kusikia sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
عندما سأل الصحابة عن يومهم هذا في شهرهم هذا في يوم حجة الوداع،
Masahaba walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu siku yao ya leo hii kama hii na katika mwezi kama huu, katika siku ya Hijjatul Wadaa,
في هذه الساعة المباركة نجتمع في هذه اللحظة في بيت من بيوت الله،
katika saa tukufu kama hii tumejumuika sote katika nyumba tukufu, katika nyumba za Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya msikiti.
ولكن سنجتمع يوم القيامة إلى النظر إلى وجه ربنا سبحانه وتعالى في يوم الجمعة في هذه الساعة.
Anasema vile vile tutakuja kukutana siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, siku kama hii ya leo ya Ijumaa, huku tukitizama Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukimtizama Mola Subhanahu wa Ta'ala.
فحثنا الله سبحانه وتعالى أن نجتمع،
Mola Subhanahu wa Ta'ala ametusisitiza kukusanyika.
فقال: الجمعة للجمعة كفارة لما بينهما.
Akatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba juma mpaka juma ni zenye kufuta madhambi yaliyomo kati ya juma mpaka juma.
ولعل هذا الاجتماع هو تهيئة إلى ذلك الاجتماع،
Huenda mkusanyiko kama huu wa leo wa Ijumaa ndio maandalizi ya mkusanyiko wa siku ya Kiyama.
فليس حضورنا إلى هذه الجمعة فقط إلى استماع الخطيب،
Kuhudhuria kwetu katika siku ya Ijumaa hapa sio tu kwa sababu ya kumsikiliza khatibu anapozungumza,
ولكن ليزداد الإيمان في القلب.
lakini ni kwa sababu tuzidishe imani katika nyoyo zetu.
فمن خرج من هذه الجمعة ولم يزدد إيمانه في قلبه فكأنه لم يحقق مقصود هذه الجمعة.
Yoyote ambaye atakayetoka msikitini katika siku ya Ijumaa akawa hajahakikisha kuzidiwa na imani yake, yani hakuzidisha imani, basi huyu atakuwa hajafahamu kusudio na lengo la kuhudhuria siku ya Ijumaa msikitini.
وفي هذه الساعة لأن الإنسان أمره الشارع جل جلاله على أن يجتمع من غير طلب من هذا المكلف، جعل الله ثوابه الغفران.
Na kwa sababu mwanadamu amehudhuria hapa msikitini hakuwa na lengo lingine lolote isipokuwa kwa ajili ya kuitikia mwito wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa thawabu zake na malipo yake ni kusamehewa madhambi.
وفي يوم الجمعة تنادي المخلوقات من إنس وجن وطيور: اللهم سلم سلم، اللهم سلم سلم، مخافة أن تقع الساعة في هذا اليوم.
Anasema siku ya Ijumaa wanadamu na wanyama na kila kitu kilichoumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kikimlingania Mola Subhanahu wa Ta'ala kikisema, ewe Mola salimisha, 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 kwa sababu ya kuogopea isije kawa ndio Ijumaa ya Kiyama.
وقد ضل الله عز وجل اليهود والنصارى عن هذا اليوم وأهداه لأمة النبي صلى الله عليه وسلم.
Mola Subhanahu wa Ta'ala siku kama hii hajawapa Mayahudi na wengineo, bali aliwachagulia umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni kipenzi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala.
فلنتلقى هذه الهدية
Tupokee zawadi kama hii tuliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala.
ونعظم هذه الهدية
Tutukuze zawadi kama hii tuliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala,
ونستشعر بعظمة الخالق
na tuhisi ukubwa Wa Mola Subhanahu wa Ta'ala,
الذي في هذا اليوم خلق فيه آدم
Mola ambaye katika siku kama hii alimuumba Adam
وأنزله من السماء
na akamteremsha kutoka mbinguni peponi,
وبه تقوم الساعة.
na siku kama hii ndio siku ya kusimama kiyama.
فنحن في هذه الساعة قبل سنوات عديدة الله أقام الصورة الإنسانية.
Sisi katika siku kama hii ya leo, kwa miaka mingi iliyopita, Mola Subhanahu wa Ta'ala alileta sura ya binadamu ambaye ni Nabii Adam alayhi salam.
إذن version 1 عن الإنسان كان في هذه اللحظات، النسخة الأولى للإنسان كانت في هذه اللحظات.
Anasema kopi ya kwanza ya wanadamu ilitokea kwa siku hii ya leo ya Ijumaa, ambaye ni Adam alayhi salam.
يحتفلون في أول نسخة للموبايل وأول نسخة إلى الكمبيوتر، ونحن نحتفل في هذه اللحظة بأول نسخة للإنسان،
Wanadamu mara nyingine wakipitiwa na muda ulovumbuliwa simu fulani au mashini fulani au kompyuta fulani, wanasherehekea kwa kupitiwa ile anniversary ya kile kitu kilichotengenezwa. Lakini sisi Waislamu tunafurahia anniversary, yani mapito iliyopita au mzunguko wa kuumbwa asli ya mwanadamu ambaye ni Adam alayhi salam,
خليفة الله في الأرض،
ambaye ni kiongozi aliochaguliwa na Mola ardhini.
نفخ فيه من روحه،
Mola Subhanahu wa Ta'ala alipuliza roho yake ndani yake,
أسجد له الملائكة،
akawasujudisha malaika kwa ajili yake,
نادى في السماوات والأرض وأعلن محبته لهذا الإنسان،
akalingania ardhini na mbinguni na kutangaza mahaba ya mwanadamu kama huyu ambaye asili yao ni Nabii Adam alayhi salam.
كرم بني آدم
Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtukuza mwanadamu
وجعل خير الخلق على الإطلاق من بني آدم.
na akajalia kwamba bora wa viumbe wote ni wanadamu ambao wameumbwa.
ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم،
Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, hakika tumemuumba mwanadamu kwa sura iliyokuwa mzuri sana,
أي على النسخة المحمدية
kwa nuskha na kopi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
صلى الله، صلوا على الحبيب.
Allahumma salli alayhi wa alihi.
لأن الله اختار لنبيه الكمالات،
Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amemchagulia ukamilifu mtume wake,
فكان أفضل الناس صورة،
akawa ni bora wa watu katika sura,
وأفضل الناس معيشة،
akawa ni bora wa watu katika maisha,
وأفضل الناس أخلاقا،
na akawa ni bora wa watu katika tabia.
صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam.
وإنما نجتمع الآن ببركته صلى الله عليه وسلم.
Na sisi tumejumuika kwa baraka ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
فكان يجمع الصحابة في يوم الجمعة من بقاع المدينة من شرقها وغربها، يجتمعون تحت لواء الحبيب صلى الله عليه وسلم.
Alikuwa akiwakusanya masahaba kutoka mashariki na magharibi mwa Madina, wakikujumuika chini ya kivuli cha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
وها هي كلماته وقد وصلتنا إلى هذا اليوم.
Na haya ndio maneno yake yalitufikia mpaka leo, kuanzia siku hizo alipokuwa amejumuika na masahaba.
ولكن هل أسراره دخلت إلى القلب؟
Lakini suala ni kwamba je, siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeingia katika nyoyo zetu?
هل أنواره ملأت الفؤاد؟
Je, nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimejaa katika vifua vyetu?
هل جئنا إلى هذه الجمعة نتقصى أثر النبي صلى الله عليه وسلم
Je, tumekuja katika siku hii ya leo katika msikiti huu wa Ijumaa kwa sababu ya kufuata athari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
الذي أخبرنا صلى الله عليه وسلم أن في ساعة الجمعة ساعة لا يرد فيها الدعاء،
Alivyotufahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika siku ya Ijumaa kuna saa ambayo mtu akimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala maombi yake hayaregeshwi.
لعلها تكون هذه الساعة.
Huenda ikawa ndo saa hii ambayo tumejumuika na nyinyi katika msikiti huu.
وحث المسلمين على الاجتماع،
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasisitiza Waislamu kujumuika.
ونزلت سورة الجمعة
Ikateremka Suratul Jumaa,
تأمر الناس أن يدعون البيع والشراء
sura ambayo imetuita katika kuacha kuuza na kununua kwa ajili ya kukusanyika katika muda maalum katika siku ya Ijumaa.
في ساعة من الزمان، يجتمعون على الله.
Watu wakakusanyika kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
فنحن في هذه الساعة لم نجتمع إلا محبة في الله.
Sisi hatujajumuika katika saa kama hii ila kwa sababu ya mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
وربما أهل المسجد بعضهم يعرف بعض وبعضهم لا يعرف بعض،
Huenda pengine katika sisi tuliohudhuria wengine tujuana na wengine hatujuani,
ولكن تنزل الرحمة إذا اجتمع المسلمين.
lakini rahma zinateremka kwa sababu ya kujumuika kwao,
كان العلماء يقولون ما اجتمع 40 رجل إلا وكان على حديث النبي صلى الله عليه وسلم فيهم ولي من أولياء الله.
kama tunavyofahamishwa na ulama kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna watu watakaokusanyika wakafika idadi ya 40 ila mmoja wao ni walii.
لهذا تقوم الجمعة ب40 رجلا،
Ndio maana ikawa Ijumaa haiswihi ila kwa watu 40, kwa walosema ni kwamba 40 ndio itaswihi.
فكيف إذا اجتمع هؤلاء على قلب واحد،
Vipi lau watakusanyika watu wote hawa kwa moyo wa mtu mmoja, yani nyoyo zao zikawa zimefanana,
على نبي واحد،
kwa mtume mmoja ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mola mmoja ambaye ni Mola subhanahu wa ta'ala.
على رب واحد؟ ليس هدفهم التفريق،
Lengo lao sio kugawanya,
وهدفهم سلامة الصدر
na lengo lao ni kusalimika kwa nyoyo zao na kuwaombea ndugu zao,
والدعاء لإخوانهم، وخاصة في هذا الزمان الذي فيه الحروب
hasa katika muda huu ambao vita vimeenea maeneo yote,
في غزة وفلسطين، وإخواننا في السودان، في مشارق الأرض ومغاربها، يحتاجون إلى نصرتكم.
sehemu ya Gaza na Falastini, na ndugu zetu walioko Sudan, mashariki na magharibi mwa ardhi, wanahitaji nusra yenu.
كثير من المساجد في تلك البلاد لا تقام بها الجمعة،
Misikiti mingi katika sehemu hizo ambazo zimeenea vita, hata Ijumaa haiswaliwi.
وأصبح المسلمون لا يجتمعون،
Waislamu hata kukusanyika ni shida,
وتفرقوا في البلاد.
wakatawanyika kwenda sehemu mbalimbali.
فأهل الشام في بلاد الشام وفي دمشق
Watu wa Sham walioko sehemu za Sham na Dimashq,
كل عائلة أصبحت مفرقة في عدة دول.
utakuta kwamba kila familia imegawanyika na kutawanyika sehemu mbalimbali katika ulimwengu, hata familia haziko pamoja.
وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن شق الشام شق الشعرة،
Anasema Mtume sallam ametoa habari kwamba kugawanywa Sham ndio kugawanywa Uislamu na kugawanywa,
وهذا من معاني شق الشعرة، أن تتفرق العائلة في عدة بلدان.
na hii ndio maana ya kugawanywa sha'ra kama alivyosema Mtume sallam, kama kugawanya unwe, ni kwamba watu watatawanyika kwa sababu ya fitan na vita, wakaenda sehemu mbalimbali.
فمن أكبر النعم أن يجتمع المسلمون
Na hii ni neema kubwa kwamba sisi tumeweza kujumuika
وأن يوحدون كلمتهم
na wakawa neno lao ni neno moja,
وأن يكونون تحت راية نبي.
na wawe katika chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ولم يكن أصل هذا الحديث في بداية الكلام عن يوم الجمعة،
Wala maneno haya hayakuwa ndo mwanzo, yani hayakuwa ni maneno yangu ya kuzungumza katika siku ya Ijumaa.
ولكن هذا ما خطر على البال في لحظة اجتماع الأحباب.
Anasema hili halikuwa ni kusudio langu la kulizungumza, lakini limenijia katika mawazo yangu baada ya kuona nyuso zilizojumuika namna hii mbele yangu.
ولكن عندما أتيت إلى المسجد وقد سمعت القارئ يقرأ سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير، خطر ببالي أن نتكلم عن هذا الإسراء وهذا المعراج،
Anasema nilipokuwa namsikia qari wetu jazahullahu khairan akisoma, katika kusoma kwake akisoma suratul Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram mpaka mwisho wa aya, ilinijia katika mawazo na katika fikra na khatir kwamba nizungumze maudhui haya ya al-Isra wal Miraj kwa sababu ya munasaba,
وخاصة في شهر رجب المعظم،
hasa katika mwezi huu mtukufu wa Rajab,
لأن كلمة رجب تعني التعظيم.
kwa sababu neno lenyewe la Rajab lamaanisha utukufu.
والله عز وجل ذكر أن عدة الشهور عند الله 12 شهرا منها 4 حرم،
Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani kwamba idadi ya miezi ni miezi 12 na minne katika miezi 12 ni miezi mitukufu.
وأول هذه الأشهر الحرم شهر رجب،
Na mwanzo katika miezi mitukufu kama hii ni mwezi wa Rajab,
شهر فرد.
mwezi ambao uko peke yake katika miezi mitukufu.
ومن اللطائف الذي تكلم عنها العلماء
Na katika faida waliozungumza ulama kuhusu mwezi wa Rajab
أن لا إله إلا الله 12 حرفا،
kwamba neno la ilaha illa Allah ni herufi 12
الله 4 أحرف،
na Allah ni herufi 4.
محمد رسول الله 12 حرفا،
Muhammadur Rasulullah ni herufi 12.
محمد 4 أحرف.
Muhammad peke yake ni herufi 4.
عدة الشهور عند الله 12 شهرا
Na miezi pia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni 12.
منها 4 حرم.
Ndani yake kuna minne mitukufu.
كأن الإنسان في لا إله إلا الله محمد رسول الله مجموعها 24 حرفا، كأنه يملأ يومه وليلته بلا إله إلا الله محمد رسول الله.
Anasema unapochanganya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ambayo ni herufi 24, ni kama binadamu huyu atakuwa yeye ameshughulika kushughulika kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wake mzima kwa idadi ya siku 24.
والعجيب
Na jambo la kushangaza
أن لا إله إلا الله محمد رسول الله لا يوجد فيها ولا أي حرف منقوط،
Anasema neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hakuna herufi hata moja wala neno hata moja ambalo limetiwa kitone juu yake au chini yake.
لأن أهل التزكية قالوا النقطة من الأغيار،
Wanasema wale watu ambao ni wacha Mungu kwamba nukta yamaanisha ukorofi au nukta inamaanisha ubaya.
والتزكية باختصارها
Kamili.
والإحسان باختصاره والتزكية باختصارها تحويل الغين إلى عين،
Anasema na malezi ya roho na tasfia na malezi ya roho, mkusanyiko wake na kusudio lake ni mwanadamu kubadilisha ghain kuwa ain,
لأن يصبح هذا القلب عين الله
ni moyo ubadilike uwe ni ainullah, mtazamo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukafunguka basira yake na maono yake, na moyo ukanawirika kwa nuru ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
بصيرته ويتنور بنور الله. ولكن إذا جاءت نقطة الغين والأغيار حجب عن المعرفة بالله.
Lakini itakapokuja kitone cha ghain, basi itakuwa imebadilika, zile anwari zote zimebadilika na aghyar imekuwa sasa ni doa ambalo limeingia katika moyo wa mtu.
فجئنا في هذه الساعة
Tumekuja katika saa kama hii kwa sababu ya kusafisha nyoyo zetu.
نصفي قلوبنا من الأغيار،
Tusafishe nyoyo zetu kutokamana na machafu na mabaya, na tufungamane na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tutake kuongozwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala,
ونتصل بالرحمن ونستهديه ونستعطفه سبحانه وتعالى
na tumbembeleze Mola Subhanahu wa Ta'ala atupokee,
ونسترحمه سبحانه وتعالى.
na tumfanya Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhurumie.
فأنت وظيفتك في هذه الساعة ووظيفتي استنزال رحمة الله عز وجل.
Wadhifa wangu na wadhifa wenu ni kutaka kuteremshiwa barakat za Mola Subhanahu wa Ta'ala.
ولكن كيف ستنزل رحمة الله عز وجل وإذا كان عقلك وبالك وقلبك يفكر في غير الله؟
Lakini anasema hizo rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala zitateremka namna gani ikiwa akili zetu na fikra zetu za mwaza asiyekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, zawaza kwengine, hazimwazi Mola Subhanahu wa Ta'ala, zawaza machakula ama inawaza kazi ama kitu kingine chochote.
تفكر في طعام أو في عمل أو في غيره. ولكن هذه الساعة ساعة الصفاء مع الله،
Hii saa ni saa ya kujisafisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni saa ya rahma, ni saa ya uongofu,
ساعة الرحمة، ساعة الهداية، ساعة حفوف أن تحف الملائكة هذا المجمع المبارك.
ni saa ya mzunguko wa malaika kutuzunguka tulokaa msikitini.
فما زالت الملائكة تكتب من يأتون إلى الجمعة حتى إذا صعد الخطيب إلى المنبر جلست الملائكة تستمع الذكر.
Malaika hawatoacha kuandika thawabu za wale wanaohudhuria msikitini mpaka pale atakapopanda khatibu juu ya mimbar, ndo na wao pia watafunga sijili zao, watakaa wakimsikiliza khatibu.
هل تشعر في حضور الملائكة الآن؟
Wewe unahisi kama kuna malaika wamehudhuria pamoja na sisi katika msikiti?
هل تشعر بنظر الرحمن الآن؟
Wewe unahisi nadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hivi sasa?
لا نتكلم عن المستقبل وعن الجنة،
Hatuzungumzi masala ya peponi na kumuona Mola peponi na siku ya Kiyama, tuzungumza hivi sasa.
نتكلم الآن الآن الآن.
Tunazungumza hivi sasa. Al'an amesema sasa hivi tulivyofahamishwa kwamba malaika wametuzunguka wanaandika thawabu, twahisi hilo.
العلماء يقولون الصلحة بلمحة،
Anasema ulama wanasema as-sulha bilamha,
فلحظة تصلح الأمر بينك وبين الله.
yani kusuluhika ni kwa lahdha moja ndogo tu. Wewe dakika chache ama sekunde chache unaweza ukabadilishwa hali kutoka kwenye hali mbaya ukaingia kwenye hali mzuri.
ونتذكر ذلك الذي كان في بني إسرائيل عندما استتر وقال: يا الله سترتني عنهم 40 سنة فلا تفضحني الآن.
Anasema tukumbuke katika moja wa Banu Israila ambaye alikuwa akijistiri na kujifunika akimwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, umenisitiri miaka 40 usinifedheheshe leo.
فأنزل الله الغيث والمطر،
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha mvua.
وسأل سيدنا موسى الله عز وجل عن ذلك،
Nabii Musa alayhi salam akamuuliza Mola Subhanahu wa Ta'ala kuhusu hilo.
قال: به أمطرتم.
Mola akamwambia kwa sababu yake yule aliyeomba kustiriwa ndo nimewateremshia mvua.
يا موسى أسترته 40 سنة وهو عاصي، أفضحه الآن وهو طائع؟
Nabii Musa aliambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, huyu bwana mimi nimemsitiri miaka 40, ama wewe nimemsitiri miaka 40, wewe utamfedhehesha sasa kwa sababu ni asi.
هل تشعر الآن أنك في بيت من بيوت الله؟
Je, unahisi hivi sasa wewe uko katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
وإذا دخلت على أحد الأصدقاء أو على أحد الأغنياء فكيف تكون الضيافة؟
Unavyoingia kwa marafiki ama watu ambao ni watu wa kheri, wafadhili, wahisi namna gani vile unavyokirimiwa.
أنت الآن دخلت إلى بيت الله عز وجل،
Hivi sasa umeingia katika nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni mkarimu, ambaye ni mwenye huruma.
عند الكريم، عند الرحيم، وما أحضرك إلا ليعطيك،
Hakuna kitu ambaye Mola hajakuhudhurisha hapa ila ametaka kukupa.
فإياك أن تحضر ولا تأخذ العطية
Anasema tahadhari, usije ukahudhuria kisha ukashindwa kuchukua zawadi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama ukaregesha zawadi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala,
أو ترد الهدية، أو لا تسأل الله عز وجل حسن الخاتمة
ama ukawa hujamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala khatima njema,
أو كمال الهداية.
au ukawa hujamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ukamilifu wa uongofu.
هذه لحظة المستقبل.
Muda huu ndio muda wa maelekeo yetu ya mbele.
يذهب الرجل في بلاد بعيدة حتى يعمل، قال ليؤمن مستقبله المادي.
Mtu anasafiri mara nyingine kwenda mbali kufanya kazi, akiulizwa yasema ni kwa sababu ya kujipatia maisha mazuri ya mbeleni.
والآن نحن نؤمن مستقبلنا الأخروي،
Na sisi tumekaa hapa kwa sababu ya kudhamini maisha yetu yajayo ya siku ya Kiyama.
هذا الذي يبقى، هذه هي الباقيات الصالحات.
Haya ndio yanayobakia. Haya ndio yale yaliyotajwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, albaqiyatu salihat, zile baki zilizokuwa nzuri.
قال العلماء: كل عمل يبقى عند الله عز وجل فهو من الباقيات الصالحات.
Ulama wanasema kila amali itakayodumu na itakayobakia ndio katika albaqiyatu salihat alotaja Mola.
فهذه الساعة هي الخزان الحقيقي للإنسان.
Muda huu ndio muda wa kuhifadhi, ni hifadhi wa kikweli kweli kumuhifadhia mwanadamu mustakbal wake.
فجئنا في هذه الساعة المباركة، في هذا الشهر المبارك، في شهر رجب الذي أسرى الله بحبيبه صلى الله عليه وسلم وعرج به إلى السماوات العلى، وفرض الله سبحانه وتعالى به الصلاة.
Tumekuja katika siku tukufu na mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu mtume wake kwa Isra, akamkirimu kwa kumpa zawadi ya swala, akamkirimu kwa yote alopewa katika siku ya Isra na Miraj.
اسمع قول النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان.
Sikiliza neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, akaomba dua, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ewe Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajabu na utubarikie katika mwezi wa Shaaban na utufikishe Ramadhan.
ودعاء النبي مستجاب،
Na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dua yenye kukubaliwa, na huu ni mwezi mtukufu.
فهذا شهر مبارك. كان النبي صلى الله عليه وسلم، سمعونا الصلاة على الحبيب صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل عن صيام شعبان، فقال: ذلك شهر بين رجب ورمضان غفل عنه كثير من الناس.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiulizwa kufunga kwake mwezi wa Shaaban, kwa nini kufunga sana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafahamisha, akatwambia kwamba ni mwezi ambao uko baina ya Rajab na Ramadhan na watu wameghafilika nao mwezi huu wa Shaaban.
أي أن الصحابة كان لا يغفلون عن رجب.
Hii ni kumaanisha kwamba masahaba walikuwa hawaghafiliki na mwezi wa Rajabu.
وهذا الشهر المبارك فيه من الأعمال الصالحات المباركات،
Na mwezi wa Rajabu mtukufu ndani kuna amali ambazo kwamba ni za baraka nyingi ambazo zimewekwa.
فيه حث النبي على الصيام
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza katika mwezi huu watu kufunga.
لقوله صلى الله عليه وسلم: صم من الحرم واترك.
Anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sum min alhurumi watruk, alimwambia sahaba alivyokuwa amekuja kueleza saumu yake ya kila siku, Mtume akamwambia basi wewe funga katika mwezi mtukufu na uache katika, yani funga ukiwacha, funga ukiwacha.
وهذا أصح الحديث في فضل الصيام في رجب.
Na hii ndio hadithi iliyo sahihi zaidi katika kueleza fadla ya kufunga mwezi wa Rajabu.
وكانوا يقولون في القديم: عش رجبا ترى عجبا،
Watu walikuwa wakisema zamani katika msemo wao wakisema, ishi Rajabu uone maajabu,
لأن العجائب كانت في رجب.
kwa sababu maajabu yote yalikuwa katika mwezi wa Rajabu.
وأعظم العجائب ما جعل الله عز وجل من إسراء النبي صلى الله عليه وسلم.
Ajabu kubwa ni ajabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kumpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra na Mi'raj katika muda mchache wa usiku.
فبدأت سورة الإسراء سبحانه،
Suratul Isra ikawa ni yenye kuanza kwa neno la mshangao na kumsabih Mola kwa kusema subhana, ametakasika Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yaitwa vile vile suratu Subhana.
وتسمى سورة سبحانه أيضا.
قالت استخدمت سبحان الله هنا للتعجب،
Na hapa subhanallah imetumika kwa sababu ya mshangao.
كأن الله يأمرنا في هذه الساعة أن نتعجب.
Ni kama Mola Subhanahu wa Ta'ala yatuamrisha katika saa hii tunaposoma na kukumbuka sura hii tuwe ni wenye kushangaa.
سبحان الذي أسرى بعبده،
Alipotuambia subhana, ametukuka Mola ambaye amempeleka mja wake usiku.
ونتعجب من عطاء الله.
Na tuwe ni wenye kushangaa na ata, zawadi na zipoa za Mola Subhanahu wa Ta'ala.
وأعظم عطية في هذا الشهر المبارك، أعظم عطية عندما وقف النبي صلى الله عليه وسلم أمام ربه
Na zawadi kubwa katika mwezi huu mtukufu, zawadi kubwa zaidi pale aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala,
فقال الله عز وجل: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
pale alipotolewa salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola Subhanahu wa Ta'ala akimwambia assalamu alayka, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
فقال الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم:
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين،
assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin,
وعلى عباد الله الصالحين.
wa ala ibadillahi salihin. Yani Mtume amepeleka hizo salamu zisimuhusu yeye peke yake, alipeleka kwa wote katika umma wake, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin,
فصالحين أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم
wale wema katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam
دخلوا في سلام الله وسلام النبي في هذه اللحظة.
wameingia katika salamu ya Mola na salamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda kama huu.
أليس هذه أعظم هدية؟
Haitoshi kwamba hii ndio zawadi kubwa zaidi kwetu sisi?
أليس هذه أعظم مزية؟
Haitoshi kwamba hii ndio daraja kubwa zaidi tuliopata sisi?
فلم ينس النبي صلى الله عليه وسلم أمته في هذه اللحظة.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuwasahau umma wake katika muda huo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
فإذا تعلق القلب بالحبيب صلى الله عليه وسلم
Moyo utakapofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam
كأنك كنت معه في تلك اللحظة.
ni kama wewe ulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda huo alipokuwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
فلندخل في تلك المعية
Tuingie katika upamoja huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tuchukue zawadi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadia, zawadi juu ya zawadi.
ونأخذ الهدية، هدية تلو الهدية، فلا تحرم تلك الهدايا
Tusinyimwe zawadi hizo na zipoa hizo na rehma hizo.
وتلك العطايا وتلك الرحمات. اللهم أدخلنا في ركب الصالحين
Mola tuingize katika msafara wa watu wema na msafara wa mtume bora wa viumbe.
وركب سيد المرسلين، ندخل مع طه وآله في الصفوف الأولات
Tuingie pamoja na mtume na masahaba zake na watu wa familia zake katika safu ya kwanza,
في الدار تهوى الآخرات.
ulimwengu na akhira.
الله يحشرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Mola atufufue pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam.
الله يجعل خاطر النبي مسرور فينا في كل وقت وحين.
Mwenyezi Mungu ajalie kwamba khatiri ya mtume na moyo wake uwe ni wenye furaha kwetu sisi.
والكلام عن شهر رجب كثير كثير،
Mazungumzo juu ya mwezi wa Rajab ni mazungumzo mengi marefu.
ولكن سنذكر آخر الفضائل لهذا الشهر المبارك.
Tusisahau kutaja fadhila moja katika mwezi huu mtukufu wa Rajab,
النبي صلى الله عليه وسلم ولد في ربيع الأول،
kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mwezi wa mfungo sita.
فإذا رجعنا 9 أشهر
Tukirudi nyuma miezi 9,
يكون انعقاد النطفة الشريفة في بطن أمه في رجب.
hii yamaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asli yake, mbegu yake ilipoingia katika kizazi cha mamake ilikuwa ni katika mwezi wa Rajabu.
ويقولون العلماء هذا موسم شهر رجب وشعبان ورمضان،
Ulama wanasema huu ni msimu wa mwezi wa Rajabu, Shaabani na Ramadhan.
فيقولون رجب شهر البذر،
Wanasema Rajabu ni mwezi wa kuotesha, kumeza,
وشعبان شهر السقيا،
na mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kunyunyiza,
ورمضان شهر الإنبات،
na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna.
وليلة العيد لحظة الحصاد.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kupalilia palilia, na siku ya Idi ndio siku ya kuvuna.
فمن بذر الآن حصد في ليلة القدر.
Yule atakayeweza kuotesha mbegu yake hivi sasa katika Rajabu, basi atavuna mavuno yake katika Lailatul Qadri.
لا بد أن نتهيأ للطاعة من الآن،
Lazima tujitayarishe kuweka mbegu zetu kwenye ardhi hivi sasa.
ولا نعد فضائل رجب فقط للتعداد،
Tusiwe ni wenye kuhesabu fadhila za Rajabu kwa kuhesabu tu ziko 20, ziko kadhaa.
ولكن يقرب العبد من مولاه،
Hii yamaanisha hizi fadhila ni sisi tujikurubishe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
ويكون الإنسان تحت راية الله عز وجل في هذه الساعات المباركات، لأنها تعقد فيها الولاية.
Anasema ni mtu aingie katika bendera ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu saa kama hizi za Ijumaa ndo Mola Subhanahu wa Ta'ala na anaweka bendera zake za watu kuingia chini.
ولله عز وجل اصطفاءات
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachagua, amechagua.
ونداءات.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ulinganifu.
فهل إذا نادى علينا نحن مستعدون الآن؟
Je, Mola Subhanahu wa Ta'ala akitulingania sisi tuko tayari kuitikia mwito wake?
الكلام كثير، ولكن العبرة أن يتغير حالنا إذا خرجنا من هذا المسجد في هذه الساعة.
Maneno ni mengi, lakini lengo na kusudio ni watu hali zetu zibadilike tukitoka ndani ya msikiti huu tuingie katika hali nzuri zaidi.
فلن نطيل في الكلام،
Tusiwe na haja ya kurefusha mazungumzo,
ولكن نقول تبنا إلى الله،
tuwe ni wenye kusema tumetubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، رجعنا إلى الله، ندمنا على ما فعلنا،
Tubna ila Allah, tubna ila Allah, tubna ila Allah, raja'na ila Allah. Tumejuta kwa tulioyafanya,
عزمنا على أن لا نعود.
tumeazimia tusirudie tena.
تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، القلب تبنا إلى الله،
Tubna ila Allah, tubna ila Allah. Ndani ya moyo wetu tuseme tubna ila Allah, tumetubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، من الكبائر والصغائر،
Tubna ila Allah, tubna ila Allah, tubna ila Allah. Kutokana na madhambi makubwa na madogo, minasaghair, min alkabair wasaghair, minashukuk, kutokamana na shaka, kutokamana na madhambi.
من الشكوك، من الرياء. تبنا إلى الله، تبنا إلى الله من نظر الحرام،
Tubna ila Allah, tubna ila Allah kwa kutizama mabaya.
تبنا إلى الله من سماع الحرام،
Tubna ila Allah kwa kusikiza mabaya.
تبنا إلى الله من كلام الحرام،
Tubna ila Allah kwa kuzungumza mazungumzo mabaya.
تبنا إلى الله من أكل الحرام،
Tumetubia kwa Mola kwa kula haramu.
تبنا إلى الله من أي حرام،
Tumetubia kwa Mola kwa kila haramu.
تبنا إلى الله من أي مكروه،
Tumetubia kwa Mola kwa kila jambo lenye kuchukiza.
تبنا إلى الله في جميع الحالات،
Tumetubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hali zote.
تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، رجعنا إلى الله، رجعنا إلى الله، رجعنا إلى الله، ندمنا على ما فعلنا،
Tubna ila Allah, tubna ila Allah, tubna ila Allah, raja'na ila Allah, raja'na ila Allah, raja'na ila Allah. Tumejuta kwa tulioyafanya.
ندمنا على ما فعلنا، ندمنا على ما فعلنا، عزمنا على أن لا نعود،
Nadimna ala ma fa'alna, nadimna ala ma fa'alna. Tumeazimia tusirudie tena.
عزمنا على أن لا نعود، عزمنا على أن لا نعود.
Azamna alla na'ud, azamna alla na'ud.
والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
الفاتحة.
Al-Fatiha.